Hujambo mwananchi, hapa ni Avic Town na nyuma yetu ni sehemu ambapo wachezaji wametoka kupasha misuli, wamefanya warm up na wamefanya mambo makubwa hapa. Shuhuda ni Ally Kamwe ambaye amehudhuria mazoezi haya, atatueleza leo ameona nini mazoezini na anachokiona kinakwenda kulipa dhidi ya Mtibwa Sugar. Mwamba huyo hapa, kwema?
Kwema, niambie.
Uko vizuri?
Uko vizuri sana.
Ulikuwa unacheka tangu dakika ya kwanza mpaka leo mazoezi umefanya dakika 60 hapa. Nimeambiwa lisali moja tumefanya mazoezi hapa. Dakika ya kwanza mpaka 60.
Unajua ukiangalia Yanga ni kama unaangalia movie fulani hivi ya Hollywood classic. Mbona cheka?
Ah, wazee wa Netflix.
Namba akaunti yako, akaunti nini?
Basi ulipie.
Lipie, namba akaunti yako. Kwa hiyo nilikuwa napata burudani namna ambavyo nimeona spirit ya wachezaji leo, technical staff, kila mtu amekuwa engaged kwenye training ya leo. Na kila mtu anafurahia kile ambacho kinafanyika hapa Avic Town. Nimeona kuna wachezaji ambao mashabiki wamekuwa wakiwaulizia sana mitandaoni, wako wapi, wako wapi, wana enjoy game yao hapa, waendelea kumconvince mwalimu kwamba tunahitaji muda wa kucheza, tunahitaji. Unajua mchezaji hutakiwi kuomba muda wa kucheza Instagram au uombe muda wa kucheza kwenye vikao. Unamshawishi mwalimu hapa kwenye pitch kwamba mimi naomba na dakika zangu za kucheza. Kwa hiyo sisi kama upande wa viongozi tukija kwenye training kama hivi huwa tuna study vitu hivyo. Wachezaji wako na mood gani? Wachezaji wana furaha kubwa na kila mtu anapambana kwa mwalimu kwamba nipe dakika nicheze. Kwa hiyo naamini mechi ya Mtibwa siku ya Jumamosi inshallah itakuwa moja ya mechi nzuri sana pale. Na Azam Complex mara zote Yanga ikifika huwa inakwenda kupeleka burudani. Inakwenda nasema ni zaidi ya football. Yanga inapeleka burudani Azam Complex. Saa 12:30 mwananchi ndo mbungi itaanza. Kwa bidi uwai, saa 10:10 ile umemaliza shughuli zako, njoo Azam Complex, kuna burudani imeandaliwa kwa ajili yako. Mtibwa nimerudia kusema mara kwa mara ni timu nzuri, lakini wanakutana na klabu kubwa sasa, klabu ambayo ina quality kubwa na tunahitaji hizi alama tatu kwenye kufunga mwaka kwa furaha kubwa. Nataka tushinde kila mechi hapa ikiwezekana inshallah. Kwa hiyo niwakaribishe mashabiki wa Young Africans Jumamosi Azam Complex. Kuna burudani ambayo inaandaliwa hapa, inahamishiwa pale.
Ally, sitaki kuwaibia siri wananchi ama watu ambao watakuja kuangalia mchezo, lakini leo nimeona mpira umechezwa sana. Yaani mwalimu kaeka sijui vidude vidude wamepiga hapo. Sijaona hata tukipiga kona leo. Leo ulikuwa kwenye vibox tu humu. Leo set pieces hazikuwepo leo.
Mazoezi ya leo kitaalam kabisa.
Sasa hapo ndo tulisha darasani hapo. Okay.
Kitaalam kabisa mazoezi ya leo ni utatoa utoi.
Okay.
Ubasa kitaalamu ulikuwa unasubiri kwa bashasha naona.
Nilikuwa nasubiri hii nini? Inaitwaje hii?
Sasa walikuwa wanapigwa kitu kinaitwa utatoa utoi, kwamba unakamatwa mnaweka katika sehemu ndogo, afu atakuwa pasi ziingie sana hapo, unaelewa? Ta, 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 ta. Kwa hiyo kama mchezaji unakuja kucheza na Yanga, labda ikatokea bahati mbaya una matatizo labda ya kizunguzungu, una tatizo ya kichwa kinauma, miguu labda haina nguvu, mwambie mwalimu asikupange, kwa sababu utapigwa kwenye utatoa utoi, alafu mwisho wa siku utaanguka.
Utaanguka.
Yani watu wanajifunza hapa kiroho mbaya, yani ta, ta, ta. Unaona namna pasi ilipotea, na mwalimu ameendelea kusisitiza hata mpira wa kurushwa hataki kuuona Jumamosi. Yaani mchezo huu mtu wa kutoa watoe wao.
Hapa.
Yani sisi pasi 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 goli.
Okay.
Pasi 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 goli. Pasi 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 goli. Ndio kinachoandaliwa Jumamosi.
Tumalize hapa Ally. Mtibwa, wakati nazungumza na Priva alikuwa akiniambia rekodi zinasema Mtibwa katika mechi 6 tulizocheza naye hajafunga hata goli.
Mtibwa Sukari. Na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu na Jumamosi mechi ya 7. Asifunge hata goli. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Jumamosi mechi ya 7 asifunge hata goli.
Asifunge hata goli. Hata goli.
Tunaamini sisi malengo yetu ni kupata pointi 3, mpira mzuri na magoli mengi. Hiyo sasa ndio falsafa ya Master Gamondi.
Master Gamondi.
Good football, 3 points and
Many goals. Tak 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 tak.
ta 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 ta, you know, da na na sugar boy na na skudu. Yani hapa anaanza kusisitiza, naomba sasa tupate vitu. Ta, ta, ta. Kwa hiyo unapigwa nyingi, mpira mwingi, tunaokota pointi 3.
Unaokota. Bwana ndugu yangu, mimi nikushukuru sana umefika hapa Avic Town. Nenda sasa kaendelee na majukumu mengine ya shughuli yetu. Inshallah.
Hii nyuma inaitwaje?
Sijui.